Wa msanii ALIKIBA, vocalist all the way kutokea hapa Afrika Mashariki, anayefanya poa ile kinomanoma na albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King, albamu ambayo iliachiwa takribani miezi 6 iliyopita ikiwa imeshafanya maajabu ile kinomanoma kupitia digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Kwa mfano tu pale Boomplay nchini Tanzania imeshafikisha streams zaidi ya milioni 40 kupitia platform hiyo ya Boomplay kwenye kipindi cha miezi 6. Of course ni album ambayo kiukweli humo ndani ilikusanya mastaa kibao ambao walifanya makubwa kupitia hiyo Only One King. Lakini pia kama unakumbuka, mwanzoni mwa mwaka jana Ali alipiga kambi pale Lagos nchini Nigeria. Kama unakumbuka, ni kipindi ambapo Ali alikuwa kwenye maandalizi ya kuiandaa albamu yake inayofahamika kwa jina la Only One King ambayo iliachiwa official mnamo ilikuwa ni Oktoba 7, 2021 na ilifanyika pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Then Ali akiwa Lagos alipiga kambi kwa muda wa wiki 2, then akadrop pale nchini Ghana. Sasa Ali akiwa pale nchini Ghana aliingia studio kufanya kazi na msanii mkubwa kutokea hapa barani Afrika anayefahamika kwa jina la Mr Eazi. Kama unakumbuka, Ali amekuwa na ushikaji na msanii Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na mwaka jana mwanzoni waliingia studio, ilikuwa pale nchini Ghana na wakafanya kazi. Na mimi binafsi miongoni mwa collab ambayo nilitarajia huenda ingetokea kwenye album ya ALIKIBA Only One King ni collab ya ALIKIBA featuring Mr Eazi. So huenda ALIKIBA mwaka huu akaidrop hiyo collab alofanya na msanii Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote wa ALIKIBA, kaeni mkao wa kula kuisubiria hii collab. So huenda ikadrop mwaka huu wa 2022 kwa sababu Ali yuko mbioni ku drop new project, ukiachana na zile kazi ambazo zinapatikana kwenye ile album ya Only One King ambayo imeshafanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali, na kama nilivyokuambia before, kupitia tu Boomplay imeshapiga namba kubwa ile kinoma noma kwenye kipindi cha miezi 6. So huenda baada ya mwaka mmoja albamu ya ALIKIBA kama itaendelea na spidi hii ambayo ipo nayo this time ikafika hata streams milioni 80 kupitia platform ya Boomplay. Hapa tujizungumzia platform kama Audiomack, iTunes, Spotify na kwenye platform zinginezo. So still bado inafanya makubwa na imemtengenezea mkwanja mrefu mtu mzima official ALIKIBA. So tukae mkao wa kula kuisubiria collab ya Ali featuring msanii Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria, miongoni mwa artist ambaye amefanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Afrobeat hapa barani Afrika, lakini pia ni miongoni mwa artist ambao wana fan base kubwa kwa hapa barani Afrika.